Endelea kupeana update mbalimbali zinazotokea nchini Ukraine ni kwamba Uingereza kupeleka mfumo wa makombora nchini Poland na wanajeshi 100. Uingereza itapeleka mfumo wa makombora wa Sky Saber nchini Poland pamoja na wanajeshi 100, waziri wa ulinzi Ben Wallace amesema. Mapema wiki hii takriban watu 35 waliuawa katika mashambulizi la anga la Urusi kwenye kituo cha mafuta cha Yovoriki karibu na kivuko kikuu cha kuingia Poland kinachotumiwa na wakimbizi kutoka kwenye vita. Waziri wa ulinzi Ben Wallace alitoa tangazo hilo siku ya Alhamisi wakati wa ziara yake huko Warsaw. Haya yanajiri wakati NATO ikipiga hatua kuimarisha usalama wa upande wa mashariki kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wallace aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari, tutapeleka mfumo wa makombora ya wasafara wakati wa Sky Saber hadi Poland wenye wafanyakazi wapatao 100 ili kuhakikisha kwamba tunasimama kando ya Poland kulinda anga yake dhidi ya uvamizi wowote wa Urusi. Ripoti za manusura katika vifusi vya ukumbi wa sinema ulioshambuliwa Mariupol nchini Ukraine. Zaidi ya wanawake na watoto 1000 wako katika handaki ya kuepuka mabomu katika ukumbi wa sinema wa Mariupol. Mbunge kutoka Mariupol amesema. Mamlaka ya Ukraine inasema jumba hilo la maonyesho lilishambuliwa na Warusi na idadi ya waliojeruhiwa haijajulikana. Mbunge Dmytro Gurini, ambaye wazazi wake wamenaswa katika jiji hilo, aliambia BBC jengo la ukumbi wa sinema limeharibiwa. Tuna zaidi ya wanawake na watoto 1000 katika makazi ya mabomu katika ghorofa ya chini. Hatujui bado kama kuna majeruhi au idadi ya waliouawa, lakini inaonekana wengi wao wamenusurika na wako salama. Picha hizi za kabla na baada ya shambulizi zinaonyesha uharibifu wa ukumbi wa sinema wa Mariupol ambao wakazi walikuwa wakijikinga dhidi ya makombora. Kama ambavyo tumeripoti hivi punde, mamlaka ya Ukraine inasema makao ya bomu. Picha hizi kabla baada ya shambulizi zinaonyesha uharibifu wa ukumbi wa sinema wa Mariupol ambao wakazi wake walikuwa wakijikinga dhidi ya makombora. Kama ambavyo tumeripoti hivi punde, mamlaka ya Ukraine inasema makao ya bomu kwenye jengo yalistahimili mlipuko huo na sasa wanashughulikia kuondoa watu. Hizo ni baadhi ya update ambazo zinaendelea kutokea nchini Ukraine. Endelea kubaki nasi Bongo5 kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi ambazo zinatokea mchana huu. Mimi ni Limangdo kutoka hapa hapa Bongo5.